Bila kujali hali yako, wewe ni role model wa mtu mwingine, yaani kiigizio kwa mtu fulani. Hivi unajua kuwa kuna mtu ambaye anaishi maisha yako? Mtu huyu unaweza ukawa unafahamiana naye au mfahamu kabisa. Hujanielewa bado eh? Ngoja niongeze sauti. Namaanisha hivi, kuna mtu anafanya jambo pengine moja au mambo mengine, kila anachokifanya anafanya kwa kukuiga wewe. Yaani anafanya kwa sababu amekuona wewe unafanya. Kuna mtu ameanza kusokota dread baada ya kuona wewe unasokota. Kuna mtu ananyoa kiduku baada ya kuona wewe umenyoa. Kuna mtu amejifunza kubadili wanaume kila mwezi baada ya kuona wewe unafanya hivyo. Kuna mtu anatongoza kila mwanamke anayekutana naye kwa sababu ameiga kutoka kwako. Kuna watu wengi nyuma yako wamevunjika mioyo na kukata tamaa baada ya kukuona wewe umekata tamaa. Kuna watoto wadogo ni watukanaji matusi baada ya kuona wewe mama, baba na kaka au dada ukiwa unatukana watu mara kwa mara kama vitoto vya mtaani kwenu huko. Kuna watu wanahudhuria kila semina ya fursa baada ya kukuona wewe unafanya hivyo. Watu hawa yawezekana wamekwambia kuwa wanakuiga japo kwa kiasi kikubwa, wengi hawasemi. Kweli hawasemi. Jiulize wewe, ulishawahi kuvutiwa na watu mara kwa mara? Aidha wanavyovaa, wanavyosuka, wanavyoongea, wanavyotatua matatizo yao na wanavyoishi na wake zao au waume zao, namna ya watu wanavyofundisha, wanavyohubiri, wanavyocheza, wanavyoimba, wanavyofanya biashara na kadhalika na kadhalika. Pengine uliamua kufanya kama wao, lakini mpaka leo unafanya na hujawahi kuambia kuwa unawaiga. Hivyo ndivyo maisha yalivyo. Kwa kiasi kikubwa watu huiga kutoka kwa watu. Mwanadamu hajazaliwa na tabia, bali tabia hukutana nazo duniani na kuziiga. Kuna watu wameiga baba zao, mama zao, ndugu wa karibu, walimu wao, mashehe wao, wachungaji wao na kadhalika wa kadhalika. Hivyo kabla hujasema I love you my life, kumbuka kuna watu wanaishi maisha yako, wafanye kuwa taa kwa jamii yako kupitia wewe. Yaani wewe mwenyewe kabisa. Makala hii imeandaliwa na Mwalimu Joseph Hoja, imesomwa kwako na mimi Michael Mtanzania.